Vipi?
Fresh mwanangu.
Naona umemweka mtu kati.
Mimi nilikuwa namkumbusha kitu kimoja ndugu yangu. Huyu ndugu yangu bwana alikuja vua kwetu Songwe. Mimi unavyoniona hapa mjomba, nimetoka wapi? Nimetoka Songwe. Ushanielewa mjomba? Na kutoka zangu Songwe nimekuja huku kuchukua alama tatu. Na mimi niliamini kabisa mchezo nashinda goli 3-1. Lakini mpira mchezo makosa. Tulia basi mjomba. Tulia basi mwanangu. Mbona nangu anifanyia hivi?
Sijeka kutoka bwana.
Mimi nataka kusema ukweli, mpira mchezo makosa. Sisi kama Simba tumekosea.
Hujakosea, kubali kweli.
Ndio mpira mchezo makosa, si ndio mwanangu?
Kakosea.
Tumekosea.
Kosea nini hawezi bwana.
Tulipokosea tumefungwa, tumeadhibiwa.
Akubali kwamba Yanga
Hapana, hiyo mambo naongea haiwezekani.
Mnakubaliana naye kweli wamefanya makosa?
Mpira
Mimi niko naye kwamba mpira una matokeo matatu. Tukio la kwanza ni ushindi, la pili suluhu, la tatu kufungwa.
sana.
Kwa hiyo katika makosa hayo matatu, kosa la kwanza amelifanya la kufungwa.
Mnajamii umetupa hela.
Kwa hiyo ni haki yake
mimi ninachomwambia mwanangu Ali sijapanic, sawa? Yaani mpira ni mchezo wa makosa. Unapokosea unaadhibiwa. Au vipi? Na tumepokea matokeo. No way out.
Unahisi kama sio mheshimiwa refari angechezesha fair kama alivyochezesha?
Mpira refari alikuwa na mistake zake kama binadamu tumeziona. Kuna mambo mengine yalikuwa yanatokea, lakini huwezi kuchukua excuse. Yaani hatuwezi kuleta excuse kwamba eti refa amesababisha sisi tusishinde. Hiyo haiwezi kaa hivyo. Tumeshindwa kwa sababu mchezo uko upande wetu tu. Ushanielewa kiongozi?
Tumeshuhudia mechi nyingi za Simba akiwa kuna sheria 18 zinaongezeka. Vipi? Sheria za mpira ziko 17.
Zipo.
Lakini Simba akicheza kama mheshimiwa rais hayupo zinakuwa zina 18.
Mimi sidhani, yani mimi hapo siungani na wewe kuniambia kwamba eti kwa sababu rais yupo ndio maana Yanga ameshinda. Hapana, ni mchezo tu umetokea. Sisi tumekuja na game plan yetu na nyinyi mlikuwa na game plan yenu.
Unahisi mheshimiwa Magufuli ana shida na nyinyi kwa sababu mechi na Kagera mlitobolewa hapa. Leo mechi na Yanga mmetobolewa. Kuna shida kidogo.
Mimi nasema hivi kwa ndugu zangu hawa. Ndugu zangu wanaongea sana afu hawana mpira wowote. Ukiangalia mpira, Yanga na mpira mzuri kuliko Simba. Simba wamejaa wazee wengi kuliko wachezaji. Yanga na wachezaji.
Mimi hiyo mimi naipinga. Hiyo naipinga kwa sababu gani? Kama Yanga, nakupa fact.
Tupe fact.
Kama Yanga kweli wangekuwa wana mchezo mzuri kutuzidi sisi, wangetuzidi hata alama.
Alama nini?
Wamepoteza michezo mingi kuliko sisi. Wana draw nyingi.
Hii game ya Azam umefanyaje?
Ngoja kwanza.
Game ya Azam umefanyaje?
Ngoja.
Game ya Namungo umefanyaje?
Kwa sababu gani kiongozi inakuwa hivi? Kama una timu nzuri na wachezaji wazuri, obvious wewe katika mechi zako utapata matokeo. Sawa? Ukituangalia sisi Simba na wao Yanga, nani mwenye matokeo mengi kuliko mwenzie?
Kuna swali ninakuuliza, naomba unijibu. Ile neno tuma kwenye namba hii huwa limetokea Simba?
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba mechi nyingi za Simba tuma kwa namba hii tupate matokeo, yani usitume kwenye ndio.
Hapana, mimi siwezi kuliongelea hilo. Na pia ni kwamba kama alipo aliwezi kuwa na platform hiyo, sawa?
Kuna kesi ya Ulimboka Mwakingwe mechi na Simba na Mtibwa ya zamani, unakumbuka ilifiaga wapi? Kwa sababu ilienda tuma kwa namba hii mechi ya Mtibwa na Simba.
Nisubiri nakuja kwenye matapa.
Vitu hivyo wewe una proof.
Nisubiri kwenye matapa nakuja.
Vipo vilikufa kufa tu.
Ndo, kama umeona kama kitu ambacho kimeshindwa kuweka kisheria timizi kwamba vielezo vikukamilika.
Kama nafanyaje?
Kwa mfano kama juzi dogo nani mchezaji wenu golikipa namba 3 nani Kabwili kasema mambo yake, lakini tunataka tusikilize serikali inasemaje, tume, I mean vyombo vyenye dhamana vinasemaje juu ya hilo.
Poa poa.
Simeelewa.
Mimi nasema hivi.
Bana, mnakaa naye mtaa mmoja nini?
Huyu bwana.
Unajua mimi mwanangu mimi sikai Dar es Salaam.
Au wale upofikia huko huko upofikia.
Mimi mwanangu nimefikia guest.
Guest.
Nimetoka zangu
Hapo hapo guest. Si ndo guest? Hapo hapo guest.
Ngoja niweke wazi, umesikia mjomba?
Guest wapi?
Mimi sikiliza mjomba.
Guest wapi?
Mimi nimetoka Songwe.
Songwe.
Nimeingia jana. Ushana not sio Mbeya. Songwe mwisho kabisa. Unaanza Mbeya na kuja Songwe. Mimi nimetoka Songwe. Leo hii nimeshuhudia game na hivi naondoka narudi zangu wapi?
Songwe.
Songwe. Nimepokea matokeo narudi nayo.
Kaka, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naongea kama mwenyekiti wa wakali wa VIPB, nafikiri VIPB Yanga mnaijua ilivyo. Au sio bwana? Haya matokeo sisi tumepokea kwa sababu tulikuwa tunajua, tulikuwa na confidence ya kuja uwanjani kwa wingi, tukawaambia mashabiki wa Yanga tuje kwa wingi na wa Simba waje, kusudi waje kutupa mapato pamoja na nini? Pamoja na kutushangilia. Wao walikuja na matokeo yao mkononi, sisi tulikuja na matokeo yetu mguuni. Kazi yetu ilikuwa ni moja tu ya kucheza mpira.
Subscribe MCL Digital.